Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BLLION, ninapolitaja jina la SALLAM_SK tunazipokea picha nyingi sana, nyingi sana, yani nyingi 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 mno. Na kufuatia baadhi ya skendo ambazo zimejitokeza siku mbili tatu ambazo zimepita, kufuatia pia baadhi ya maneno ambayo yamekuwa yakiendelea kwa social media platforms siku chache ambazo zimepita, basi tunapolitaja jina la SALLAM_SK tunakuwa tunazipata picha nyingi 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 sana. Miongoni mwa vitu ambavyo ningetamani sana mwana HAS-BLLION uweze kuvitambua kuanzia siku hii ya leo ni kwamba SALLAM_SK amezawadiwa tuzo ya kuwa meneja bora zaidi wa kuwa anaorganize matukio. Inaitwa Excel Event Organizer. SALLAM_SK ameweza kutunukiwa pia nafasi ya kuwa mtu bora zaidi, mwandaaji bora zaidi, msimamizi bora zaidi, mtu ambaye amekuwa akisimamia matukio makubwa zaidi duniani kote, na sio Tanzania of course, ni duniani kote. Tunamtambua SALLAM_SK kama sehemu ya mameneja, lakini pia kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, yeye hajasimama tu kama manager, amesimama pia kama business person, na of course bio yake pia ameibadilisha sasa hivi. Kwa wale ambao walikuwa wanatumia akaunti yake zamani, nadhani wakiingia sana sana kwenye akaunti yake hii kwa sasa hivi watakuta kwamba SALLAM_SK ameshabadilisha mfumo wa akaunti bio, ama tunasema accounts bio imebadilika. Hatumiki tena na hasimami tena kama signed under ama manager wa, anatumia jina tofauti kabisa kwenye akaunti yake ya Instagram. Labda tu nikusomee kwa namna ambavyo yeye amekuwa akitumia jina lake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na namna ambavyo pia amekuwa akijiita kwenye bio yake. Bio ya SALLAM_SK imeandikwa hivi: EL Jeff Mendes. El Jeff Mendes is a businessman. Then akaandika UM ama UMJ Africa.link.2, na ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani ni link ambayo inakupeleka straight kwenye vitu ambavyo amekuwa akivifanya, lakini pia ni akaunti kubwa kidogo kwa sasa hivi. Akaunti ya Mendes ama SALLAM_SK ni akaunti ambayo imejaliwa kuwa na followers zaidi ya 1,200,000 hivi, 1.2 million, na unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ni Sallam kubwa kubwa kama jina lake, yani akaunti yake imekuwa ni kubwa kama jina lake, na amekuwa akiposti mambo mengi sana. Lakini sasa kwenye upande wa kile ambacho ameweza kukiandika na kuweza kushare pamoja na sisi, moja kati ya vitu ambavyo hatuna budi kuweza kufahamu ni vitu ambavyo vimeandaliwa na Mekal Meda, wanaitwa Mechare, Mechare Meda, na wakamtagi kwa jina la SALLAM_SK, then wakamtagi mtu mwingine ambaye pia amekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakiwa wanaandaa. Sasa unaambiwa walikuwa na promote pia moja kati ya concert kubwa ambazo zitatokea mnamo mwezi wa tatu kuanzia tarehe 6, inafahamika kama Revival Concert. Revival Concert. So ni moja kati ya vitu pia ambavyo tunaweza tukavitegemea kwa mwaka 2021, na ni moja kati ya vitu pia ambavyo tunaweza tukategemea kuviona vikiwa vinakuja kuweza kuyaleta pia mapinduzi makubwa kwa mwaka huu wa 2021. Mimi mwana HAS-BLLION ni bwana, mara baada ya kuweza kuiona hii nikasema aka wewe naanzaje kukaa kimya bila kumsogezea mwana HAS-BLLION ili naye pia aweze kuona kile ambacho kinaendelea zaidi kwa social media platform. So ikanibidi pia niweze kuisogeza hii ili pia uweze kutambua kile ambacho kinaendelea na uweze kujua ni kwa namna gani ambavyo maisha ya SALLAM_SK pia yamekuwa yako appreciated kwa kazi ambazo amekuwa akizifanya. Ni ngumu sana kuweza kutambua, lakini pia ni rahisi kwa asilimia kubwa kuweza kurecognize yale ambayo amekuwa akiyafanya pia SALLAM_SK. So watu wana recognize kazi ambazo amekuwa akizifanya. Ni moja kati ya vitu pia ambavyo inabidi na wewe pia mwana HAS-BLLION ni uweze kuvitambua kwamba SALLAM_SK yuko recognized kama moja kati ya manager ambao wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba wanafanikisha malengo ya watu ambao pia amekuwa akiwasimamia. Nimepata pia nafasi ya kuweza kuona baadhi ya namna ambavyo amekuwa akiendesha baadhi ya ratiba zake. Kiukweli ratiba zake ni ngumu kidogo.
SALLAM_SK ratiba zake ni ngumu kidogo. Labda nikusomee pia baadhi ya schedule kadhaa ambazo SALLAM_SK amekuwa akiziendesha, ili kuwe pia rahisi kuweza kutambua namna ambavyo amekuwa akiendesha maisha yake. Kwa mfano, siku kadhaa ambazo zimepita aliweza kupromote ratiba ya DIAMOND PLATNUMZ ambayo anaenda kuifanya, na of course ni ratiba ambayo tunategemea kuiona kwa mwaka 2021. Hata ukienda pia kwenye akaunti ya DIAMOND PLATNUMZ utapata nafasi ya kuweza kukutana na hii ratiba ambayo mimi nakusomea ili uweze kuitambua pia mwana HAS_BLLION. Tarehe 6 DIAMOND PLATNUMZ atakuwa na perform Ethiopia, na itakuwa ni eneo ambayo inafahamika kwa jina la Addis Ababa. Pale ndipo ambapo atakuwa ana perform nchini humo. Lakini pia mnamo tarehe 3 tunategemea kumpata nchini Burkina Faso, na ni kwenye moja kati ya viwanja ambavyo ni maarufu sana kwa Burkina Faso. Wale ambao wanaishi nchini Burkina Faso anajua ni rahisi sana kuweza kutambua kile ambacho nakiongea. Yeah, kuna uwanja ambao kusoma hapa ndo mbinde inapoanzia. Hapa ndo mziki unapoanzia, kwani lazima. Bwana ni noma sana, noma sana. Burkina Faso mnamo tarehe 3 anategemewa kuwa pale Aprili, tarehe 3 Aprili atakuwa na perform pale, na mnamo tarehe 4 pia atakuwa ana perform Burkina Faso. Ili ni rahisi nalisoma hata mimi bobo, naishia hapo huku mbele huku. Inabidi HBTV ipate mtu ambaye ana uwezo wa kusoma Kifaransa tu, inaweza ikawa rahisi kabisa. Na mnamo tarehe 9 pia tunategemea kumwona Ivory Coast, na itakuwa ni tarehe 9 Aprili 2021 atakuwa na perform pale. Ili linasomeka panaitwa Abidjan. Abidjan, Abidjan, Abidjan. So atakuwa pia yuko pale na ni moja kati ya vitu ambavyo pia hatuna budi kuweza kuvitambua. Mimi kazi yangu bwana, nitakuwa naendelea kusogezea, lakini kabla sijakusogeza nje ya hii habari, nikwambie kwamba hizi zote ili uzipate ni kupitia SALLAM_SK. Ameweza pia kuweka email yake ambayo unaweza ukaenda pale ukabook na ukampa pia nafasi ya yeye kuweza kukupa pia ratiba yake, namna ambavyo mnaweza mkakutana naye kibiashara zaidi. Na kwa mbwembwe wakamalizia na hashtag ya DIAMOND PLATNUMZ Live, hashtag Simba in Ethiopia na hashtag Simba in Ivory Coast. Na ni moja kati ya vitu ambavyo nimeweza kuvipata hapa, nikasema sina budi kuweza kuvisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BLLION. Bwana SALLAM_SK amekuwa recognized kwa design kama hiyo. Mimi kazi yangu nitakuwa naendelea kusogezea kila update ambayo nitakuwa nimeipata. Uendelea pia kuwa sehemu ya HAS_BLLION ili uendelee kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BLLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.